Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club siku ya leo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union ya Tanga, ambapo tunaona mchezo huu ni mchezo wa mzunguko wa tatu wa ligi kuu ya NBC, ambapo Simba wanakwenda kuanza ile kampeni yao ya mashindano makubwa ya ligi kuu ya NBC kuhakikisha kwamba wanakwenda kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Sasa habari kufikie ni kwamba kupitia bodi ya ligi kuu Tanzania bara TPLB imeweza kubadilisha ratiba ya mchezo huu, ambapo tulishuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club iliweza kutuma maombi ya kutaka mchezo wao dhidi ya Coastal Union ya Tanga uweze kuchezwa katika uwanja wa Azam Complex uliopo jijini Dar es Salaam maeneo ya Chamazi, kwa sababu ikumbukwe Simba tarehe 1 mwezi Oktoba watakwenda kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Powerdynamos, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Azam Complex, kwa sababu Simba ikumbukwe uwanja wa Mkapa kwa sasa upo katika marekebisho kwa ajili ya michuano ya African Football League inayotarajiwa kutimua vumbi mwezi Oktoba. Kwa hiyo Simba wakaweza kuwasilisha maombi yao katika bodi ya ligi kuu Tanzania bara kuomba mchezo huu uchezwe katika uwanja wa Azam Complex, mchezo dhidi ya Coastal Union. Sasa bodi ya ligi kuu Tanzania bara imekataa ombi la Simba kutaka kutumia uwanja wa Azam Complex kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC siku ya leo dhidi ya Coastal Union, ambapo Simba iliomba kutumia uwanja huo ili kuuzoea, kwani ndio uwanja watakaotumia kwenye mchezo wao wa marudiano wa CAF dhidi ya Powerdynamos kutokea katika nchi ya Zambia, ambapo bodi ya ligi kuu TPLB imewataka Simba Sports Club kuendelea kuutumia uwanja wa Uhuru kwa sababu ndio uwanja ambao waliuchagua kama uwanja wao nyumbani baada ya Benjamin Mkapa kuwa kwenye ukarabati. Kwa hiyo tunaona bodi ya ligi kuu Tanzania bara imewakatalia Simba Sports Club kuucheza mchezo huu siku ya leo katika uwanja wa Azam Complex. Kwa hiyo tunaona Simba wataendelea kucheza mchezo yao ya ligi kuu Tanzania bara katika uwanja wa Uhuru, ambapo tunashuhudia siku ya leo Simba majira ya saa 10 jioni watakwenda kutupa karatao dhidi ya Coastal Union ya Tanga katika uwanja wa Uhuru uliopo pembeni kidogo mwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Sababu za Simba kuwaomba TFF kuchezea uwanja wa Azam Complex ni kwa sababu Simba wanataka kuuzoea uwanja huo ili kuweza kuuzoea na wachezaji kuwa tayari kwa ajili ya kuja kucheza mchezo wa CAF. Kwa hiyo tunaona TFF kupitia bodi yake imewakatalia Simba ombi la mchezo huu kuchezwa katika uwanja wa Azam Complex, mchezo wa Simba siku ya leo dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Sasa mara baada ya TFF kukataa kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Roberto Oliveira amesema kwamba siku ya leo ataingia katika mchezo akiwa na malengo mawili tu ya kuvuna pointi 3 na kujiandaa na mechi ya marudiano ya ligi dhidi ya Powerdynamos. Kwa hiyo tunaona kocha Robertinho yeye hana hofu, lakini ataingia katika mchezo huu siku ya leo kwa maana kwamba anataka kikosi chake kikacheze na kivune alama 3, lakini plani yake B ni kwamba wachezaji watakuwa wakijiweka sawa na akili zao kwa ajili ya mchezo dhidi ya Powerdynamos, ambapo kocha huyu alisema kwamba na waheshimu Coastal, wana wachezaji wazuri na wazoefu, lakini Simba tuna wachezaji wazuri, malengo yetu ni kucheza vizuri na kupata ushindi. Pia ninaweza kuitumia mechi hii kama kipimo cha mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Huyu ni Robertinho Akithibitisha kwamba yeye hana hofu na uwanja wa Uhuru, bali yeye atatumia mechi kama sehemu ya kipimo cha kikosi chake kujiandaa na mechi dhidi ya Power Dynamos katika uwanja wa Azam Complex. E bwana, kama ni mdau wa michezo, mdau wa Simba Sports Club, kitendo cha bodi ya ligi kuu Tanzania bara TPLB kupitia TFF kuwagomea Simba kucheza mchezo wao katika uwanja wa Azam Complex, wewe umekipokea vipi? Shuka eneo la comment kwa comment na mimi nitakuja kuyapitia maoni. Asante, bye bye. Angel Care Clinic ni suluhisho kwa wababa, wa mama na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.